Saa 12 unusu saa za Afrika Mashariki, wakati ambapo unapata taarifa kuu kutoka hapa ndani ya Look Up TV, kitu ambacho kinatangaza matangazo haya moja kwa moja kutoka makazi ya kifahari ya Lavington jijini Nairobi. Tupate vidokezo. Vidokezo vinaletwa kwako kwa hisani ya
I will be at the front to say no to any change of the constitution, to change term limit.
Rais William Ruto waonya wabunge wa Kenya Kwanza dhidi ya kubadili mihula ya rais. Sarakasi mahakamani baada ya wakili kumlima ngumi mfanyabiashara mmoja. Kufikia sasa watu watatu wamethibitishwa kufariki katika eneo la Season Kasarani, kaunti ya Nairobi, baada ya jumba la orofa 7 kuporomoka hapo jana.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optiven's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Mtazamaji, matangazo haya yanarushwa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana Look Up TV na kwenye Twitter ambapo tunapatikana at Look Up TV. Mtangazaji wetu wa ishara ni Josephine Ouko, nami ni Lamech Aungo. Rais William Ruto amekataa mkatu hataruhusu mabadiliko ya katiba yanayolenga kuondoa hatamu ya uongozi wa mihula miwili ya rais aliyoko madarakani. Kiongozi wa taifa amesisitiza kuwa atakuwa mstari wa mbele kupinga juhudi zozote za kubadili katiba kuwanufaisha watu binafsi. Matamshi ya rais yanajiri baada ya mbunge wa Fafi kupendekeza mabadiliko ya katiba ili kuondoa kikomo cha mihula wa rais ama muhula wa rais. Mwanahabari wetu Henry Tende na taarifa hii kwa kina.
Katika mkutano wa wabunge waliochaguliwa chini ya muungano wa Kenya Kwanza, Rais William Ruto ametumia jukwaa hilo kuzima hofu iliyoibuliwa nchini na mbunge wa Fafi Salah Yakub ya kutaka mabadiliko ya katiba kuondoa kikomo cha rais aliyeko madarakani cha kuongoza kwa mihula miwili pekee na badala yake kupendekeza rais kustaafu akihitimu umri wa miaka 75. Usemi wa mbunge huyo ukikashifiwa na wabunge wa pande zote mbili pamoja na Wakenya wakihofu jaribio kama hilo litarudisha nyuma hatua zilizopigwa za demokrasia. Kiongozi wa taifa hii leo akiweka wazi msimamo wake kuhusiana na suala hilo.
The discussion on changing the constitution for parochial, selfish, personal matters is no space to go. I want to be very clear that as president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests.
Rais Ruto akihoji anaheshimu uhuru wa wabunge au Mkenya yeyote kujadili masuala yanayohusiana na nchi, amekariri atakuwa mstari wa mbele kutetea katiba na kuwa hata jaribio la kuidhinisha mabadiliko yasiyokuwa na maana kwa Wakenya.
The same way we opposed BBI because it was meant to achieve selfish, parochial, personal interests. We will oppose any move to change the constitution. I will be at the front to say no to any change of the constitution, to change term limit, to change things that benefit individuals. Here, that is unnecessary, that is uncalled for.
And it is an exercise in futility because it will not happen under my watch.
Mkutano wa leo vilevile uliangazia majina yaliyopendekezwa na vyama mbalimbali vya kisiasa kuhudumu katika bunge la Afrika Mashariki. Muungano wa Kenya Kwanza ukiidhinisha majina matano akiwemo Hassan Omar Hassan aliyeshindwa ugavana Mombasa, Fred Muteti, Zipporah Kering, David Sankok na Falhada Dekow kama wawakilishi wake katika bunge hilo. Henry Tende, Look Up TV.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba sasa ni rasmi kuwa fedha za hazina ya Hasla zitafanikishwa kuanzia mwishoni mwa mwezi huu, mahasla wakitozwa riba ya asilimia 8 kwa mwaka baada ya Rais William Ruto kuashiria kwamba tayari baraza la mawaziri limeidhinisha mfumo wa kuwasilisha fedha hizo kwa mwananchi. Ian Keitani na taarifa zaidi.
The first product is to deal with the individual finance or the individual borrowing. The next one will be for groups, chamas, and other groups. The third one will be for small enterprises that require additional more money, and then for cooperatives. So the first one we are launching on the 30th, which will be to take care of the small guys who are borrowing and who today are harassed by Fuliza and all the other products. The amount of money available on that platform is from 500 shillings to 50,000. This is the initial, the personal loan. The next product for chamas will start from 50,000 to 250,000. Then the next one will climb up like that, and we are going to roll out as we tell you. We have made it mandatory that as you borrow, there is a saving component. If you borrow 1,000 shillings, 50 shillings mandatory goes to your saving. We have said this product is going to be available at 8% per year. The current Fuliza is at 1% per day. So it is 365% per year. So we are coming from 365% per year to 8%.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba ilikuwa vioja mahakamani baada ya wakili kumshambulia mwanabiashara ambaye ni mume wa mteja wake katika kesi ya ulezi wa watoto. Tupate taarifa hiyo.
Vita vilikuwa viwe vya mdomo, ufahamu wa sheria na weledi wa kushawishi hakimu kutoa hukumu itakayowafaidi wao. Kilichobadilika hadi kumfanya wakili huyu kutupilia mbali nguvu ya ulimi wake, akipendelea nguvu ya ngumi. Robert Asembo alikuwa akiwakilisha mke wa mwanabiashara huyu katika kesi ya malezi ya watoto wao, mzozo huu ambao bado haujulikani kiini chake ulipotokea.
Circumstances, yeah. Yeah.
Mteja wake Robert anasemekana kumdai mumewe 600,000 katika kesi hii. Akistaajabu matukio haya, Hakimu Mbogo aliahirisha kesi hiyo isikizwe tarehe nyingine. Priska Njeri, Vihoja Mahakamani.
Na kufikia sasa watu watatu wamethibitishwa kufariki katika eneo la Season Kasarani, kaunti ya Nairobi baada ya jumba la orofa 7 kuporomoka hapo jana. Wakizungumza hii leo katika eneo la tukio, waziri wa ardhi na ujenzi Zakaria Njeru pamoja na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja wamesema kuwa anayemiliki jumba hilo ambalo lilikuwa likiendelea kujengwa alipewa ilani ya kusimamisha ujenzi huo ila akapuuzilia mbali. Shadrack Kareria anatuletea taarifa hiyo.
Ni siku ya pili baada ya jumba kuporomoka katika eneo la Seasons Kasarani, kaunti ya Nairobi. Zoezi la kuokoa mafundi waliofunikwa ndani ya jumba hilo la ghorofa 7 likiendelea.
Akifika katika eneo la tukio, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amewaagiza polisi kumtafuta na kumtia mbaroni mmiliki wa jumba hilo ambaye kufikia sasa hapatikani aliko.
First of all, the developer must be charged in court. In fact, Waziri, we will ask the police, the DCI, to find that developer who knows he should not be building a building in this way. The standards of materials are wrong. He did not get any permit from the county. There was an enforcement notice, but because of impunity, decided to go on. He needs to be charged with murder, because that is murder.
Kulingana na waziri wa ardhi na ujenzi wa nyumba Zakaria Njeru, wajenzi wa jumba hilo walikuwa wamepewa ilani takriban mara 10 wakitakiwa kusimamisha ujenzi wa jumba hilo kutokana na ujenzi mbaya, hila wakajitia hamnazo.
Pia the National Construction Authority walikuwa hapa jana na wakaisimamisha asubuhi, na hiyo ilikuwa mara ya 10 kuisimamisha, lakini kwa sababu ambayo haieleweki, hata baada ya jumba lenyewe kusimamishwa linaendelea.
Gavana Sakaja amelaumu ufisadi akisema kuwa ndio umekuwa ukipelekea ujenzi mbaya jijini Nairobi, huku akiahidi kukomesha.
This is caused by corruption and impunity. We pass our condolences and our sympathies, and we'll find a way to support those families. But this must be an example, because I know there are many such buildings, many such constructions that are going on in Nairobi that have been happening. This building had an enforcement notice starting from last year.
Kufikia sasa watu watatu wakiwemo mafundi wawili pamoja na mfanyabiashara wa kike aliyekuwa akiwauzia chakula wamefariki, huku sita wakibahatika kuokolewa kuwa na majeraha.
Some have been treated and discharged from hospital. Some are admitted at Kenyatta National Hospital.
Hata hivyo, mafundi wengine wanne wanaaminika kuwa walikuwa bado wamekwama ndani ya mawe hayo.
Ni tukio ambalo gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja pamoja na waziri wa ardhi wameahidi kuwa watahakikisha kwamba tukio kama hili halitokei tena katika mji wa Nairobi na katika miji mingine yote nchini. Nikiripotia runinga ya Look Up TV kutoka katika eneo la tukio kaunti ya Nairobi, ni Shadrack Karere.
Namna kwa taarifa hiyo ya Shadrack Karere, tunachukua mapumziko, tunarudi, usiende mbali.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
The new Kasarani Sports View Hotel is a state-of-the-art hotel located along Isipa Road off the modern Thika Superhighway. Enjoy well-equipped, comfortable halls and boardrooms accommodating up to 1,000 people. We have elegant, spacious and well-appointed rooms with several types to choose from to meet your needs. Feast on well-marinated nyama choma at the Nyama Choma Ranch and a variety of other a la carte and buffet options. Our health club consists of the gym, steam bath, sauna, aerobics and swimming. Kids' activities include a bouncing castle, train, swings, trampolines, among others. Bring to life the event of your dreams at our beautiful events gardens with a capacity of up to 3,000 people. For more information, call us on 0111 02 4700. The new Kasarani Sports View Hotel. Country tranquility in the city.
Mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ambapo tunaendelea kukupasha taarifa kuu. Muungano wa nchi za Ulaya umefanya utafiti ambao umebainisha kuwa uchaguzi unaoendeshwa nchini ni mojawapo ya chaguzi zenye gharama ya juu, huku taifa la Kenya likiendelea kukumbwa na changamoto za kifedha. Muungano huo sasa unaitaka ama unawataka washikadau kuangazia swala hili haswa kwa minajili ya ukame unaokithiri nchini. Hebu na tupate taarifa hiyo.
You have mentioned that they were largely peaceful. There was an absence of physical conflict. And I think also being a woman myself and women's participation in elections is a big priority for the EU around the world, just as participation of youth and people with disabilities is something we generally promote. We also noticed this absence of physical violence targeting women and an absence of SGBV, which we were extremely pleased to note. But in the online space, there was a lot of harassment and verbal. There's a recommendation for IEBC to implement improvements in election technology based on regular audits and stakeholder consultations and to improve consistency and transparency. So what this means is that the report recognized that there were some KIEMS issues, but largely also comparing with how voter authentication machines are performing in other elections, they are not major issues. But what is probably missing a little bit more is some better discussions and understanding of how this all works. Although there was some infographics, but I think also much earlier, so people know this and are comfortable. The testing happened very, very late of the systems, and maybe some of the issues could have been improved if the testing had happened earlier.
Tukisonga mbele ni kwamba taasisi ya sayansi ya teknolojia ya Rift Valley kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Egerton wamebaini kifaa cha kuhifadhi mazao ya kilimo ili kupunguza hasara kwa wakulima wadogo na kuwasaidia wakulima kutopoteza mazao yao wakati wa mavuno mengi. Edwin John Mukora ana mengi na taarifa ama mseto wa biashara.
Ubunifu huu unatarajiwa kuhifadhi nafaka na mazao ya bustani baada ya kuvuna kwa matumizi ya baadaye au kuuzwa sokoni katika kipindi cha mahitaji makubwa, hivyo kupata bei bora ya mazao. Kwa kutumia teknolojia hii, mazao ya ziada yanakaushwa bila kubadili rangi na ladha yake. Mazao mengine huongeza dhamana kwa kusagwa unga na kuhifadhiwa kwa matumizi ya baadaye. Mradi huu umebuniwa kwa ushirikiano wa kampuni ya Texlols.
There is a lot of wastage that takes place in the field of post-harvest, but this is a solution. We intend to use the same in collaboration with Texas and dry our vegetables during the peak period so that we can sell them when the supply is low. And by so doing, we are going to maintain good prices for the vegetables, and we are going to liaise with farmers.
2. Congrats, I did warn you about the ball.
Kwingineko, kampuni ya mauzo ya IdeaHive imezindua operesheni zake Afrika Mashariki kwa minajili ya kuleta huduma za teknolojia na data ili kuunda mikakati ya kipekee ya mauzo kwa kampuni nyingine.
And the potential partners for the future.
Kampuni hii inajihitaji kuwa moja ya kampuni za mauzo zenye uzoefu kwa wateja kwa maudhui ya maendeleo ya taifa na Afrika nzima kwa jumla.
Any marketing solution led by data and insights is trackable, it's measurable. So they should be able and will be able to see where their money goes, the audience that they're targeting, who are they, what are their preferences, where they spend their money, and things like that. So when you package your content and deploy, you're not just shooting in the dark. But in this case, it's quite niche, it's quite targeted, and you know who exactly the audience your products will be going to.
Hatimaye, mfanyabiashara bwenyenye wa Marekani Bill Gates yupo nchini katika ziara ya msaada chini ya wakfu wa Bill and Melinda Gates unaosaidia bara la Afrika kwenye miradi mbalimbali katika kilimo, afya, elimu, usalama wa chakula. Hii ikiwa siku chache baada ya mwanzilishi huyu wa kampuni ya Microsoft kutangaza mchango wa shilingi bilioni 170 ili kuzuia mabadiliko ya hali ya hewa.
This is your contribution to the 5 billion.
Gates anatarajiwa kufanya mikutano na maafisa wa serikali na washikadau katika sekta ya kibinafsi. Edwin John Mokora, Look Up TV.
Namna kwenye mseto wa taarifa ni kwamba kampuni ya safari ya Mololine ama kampuni ya usafiri ya Mololine wakishirikiana na bodi ya taifa ya uchukuzi na usalama NTSA wamezindua programu ya matibabu ya bure kwa madereva, wasafiri na watu wengine watakaotaka kukaguliwa ili kukabiliana na visa vya ajali haswa kipindi hiki cha msimu wa sikukuu. Programu hii inalenga kupima magonjwa kama vile kisukari, matatizo ya kuona na mengineo, kama anavyotuarifu Malon Alando.
Mwenyekiti wa kampuni ya safari ya Mololine Njoroge Kariuki ameshiria kuwa kampuni hiyo inashirikiana na madaktari kutoka idara ya afya kati ya Nakuru ili kufanikisha zoezi hilo la ukaguzi wa bure kwa wafanyakazi na wateja wao.
Na wakati huu tuko na hafla hii ya kliniki ya kujulia hali ya afya ya madereva wetu, na sio tu madereva wetu, hata customer wetu anakuja anapimwa, hata dereva mwingine kutoka nje hatukatasi apimwe, kwa sababu tunataka kuweka umuhimu wa usalama barabarani.
Kwa mujibu wa Njoroge, zoezi hilo ambalo linatarajiwa kuandaa kipimo cha kisukari, shinikizo la damu, matatizo ya macho na magonjwa mengineo, halitawalenga madereva na wateja wao tu, bali itawalenga madereva wasiofanya kazi katika kampuni hiyo. Hayo yakijiri, maafisa wa polisi katika mtaa wa Nembure, kaunti ya Embu, wameharibu na kuchoma maeneo kadhaa ambayo yamekuwa yakitumiwa kuficha madawa ya kulevya na bidhaa za wizi.
Ningependa kusema ya kwamba leo tumezibomoa vibanda tatu katika hii soko ya Karingari. Tulipata malalamishi mengi sana kwa wananchi wetu wa hapa wakisema ya kwamba kuna watu wanauza bangi katika hizi vibanda, wanazitumia hizi vibanda kama pia mahali ya kuweka vitu ya wizi, na ndio maana tumejitolea ofisi ya Assistant County Commissioner Nembure pamoja na chiefs wa Gaturi South, all of them are with me here. Tukawa tukasema tubomoe na tukaweza kuzibomoa na tukazichoma zile mabaki ambazo tumezipata hapo zote.
Malo Nalando, Look Up TV.